Inaitwa Sababu za Kurudiwa na Mapepo, mabano matatizo. Bwana Yesu sana. Kitabu hiki kitakusaidia sana mtu ambaye kila wakati umekuwa ukiombewa, lakini unakuta tatizo liko pale pale, au unaombewa lakini baada ya muda mfupi, miezi miwili mitatu, utakuta shida imerudi tena. Unaenda hospitalini, tatizo linarudi tena. Kuna watu wanafanyiwa operation za uvimbe, lakini utakuta baada ya muda fulani anaambiwa tena ana uvimbe. Kwa nini ana uvimbe? Na kwa nini hilo tatizo linarudi tena? Nimeweza kuandika kwenye kitabu hiki hapa. Watu wengi sana wanatoka kanisa moja kwenda kanisa lingine kwenda kanisa lingine, lakini utakuta kanisa hili ameanguka, ameenda sehemu nyingine ameanguka, ameenda sehemu nyingine ameanguka mapepo, ameenda kwenye mkutano ameanguka tena mapepo. Kwa nini haya inakutokea tokea kila wakati? Ukisoma kitabu hiki kitakusaidia sana kufunguliwa, lakini namna ya kutunza uponyaji wako uliopokea, namna gani ambao uishi maisha ambayo yatasaidia usirudiwe na matatizo yoyote. Mimba zinatoka baada ya kuombewa. Ili mimba ziweze kutoka ufanyeje? Nimeweza kuandika kiupana na vizuri sana kwenye hiki kitabu, kimewasaidia wengi sana. Lakini pia kuna maombi pia, maombi ya anza na Mungu. Nafikiri kuna siku nimefundisha somo hapo, si ndio? Na usema anza na Mungu, anza, yaani unapoamka tu namna gani uweze kuanza na Mungu ili siku hiyo iwe ni siku ya baraka kwako. Nimeweza kuandika namna ya kuanza na Mungu, lakini pia namna ya kutembea na Mungu. Lakini nimeweza kuandika kuwepo ndani ya agano, kuwepo ndani ya agano. Watu wengi sana wapo kwenye maagano, lakini hawajui namna ya kutoka kwenye maagano, na wengine hawajui kama wapo ndani ya agano, na ni maagano kumbe ndio ambayo yanawatesa kila wakati. Kuwepo ndani ya agano. Kile kingine nimeandika maagano ya damu, si ndio? Sasa hiki hapa kimebeba kiupana zaidi, maana kuwepo ndani ya agano, haijalishi ndani la agano la damu, haijalishi ni agano gani, niweza kuwepo ndani ya agano, kwamba kitakusaidia kuweza kujua kama upo ndani ya agano au haupo ndani ya agano, na namna ya kutoka kwenye agano, na maagano yakoje, yanafanyaje kazi na anamfungaje mtu. Nimeweza kuandika pia ukurasa wa ngapi huo? Wa kwanza. Ukurasa wa pili nimeweza kuandika agano la kulisi. Watu wengi sana wanatembea na maagano ya kulisi, wanatembea na majina ya kulisi, na ndani ya jina kumbe kuna agano ndani yake ambalo linamfuatilia agano la kulisi. Bwana Yesu sana. Ndio maana kuna watu wanauma magonjwa ya kulisi, matatizo ya kulisi. Kuna maskini wa kulisi, shida za kulisi, namna gani uweze kutoka kwenye maagano hayo ya kulisi na shida zote ambazo za kulisi. Yaani utakuta shangazi ni tasa, naye pia utasa na kufuatilia. Kuna watu kwenye familia ya kuolewa na wanajikuta umri unazidi kwenda afu uolewe. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuweza kutoka kwenye hayo maangamizi. Lakini pia ukurasa wa ngapi hapa unasema hivi, ukurasa wa 3 ambao ukurasa wa 9 sasa huo. Sura ya 3 ukurasa wa 9. Kuna madhara pia kuacha kuhudhuria ibada zote. Madhara gani ambayo unaweza kuyapata baada ya kuacha kuhudhuria ibada? Kuna watu wanakuja Jumapili mpaka Jumapili, si ndio? Mwingine anakuja mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, amejipangia tu hivyo. Lakini utaweza kupata maarifa kwa nini Mungu amesema tusiache kukutanika pamoja. Maana mwingine anasema mimi nitasali nyumbani kwangu, hata nyumbani nitajiombea mwenyewe. Sasa hapo utaweza kupata picha kikubwa kabisa. Lakini pia madawa ya kishirikina. Kuna watu ambao mpaka leo wanayo madawa nyumbani na wanatumia madawa pale nyumbani, au ulikuwa unatumia madawa ukayapeleka pale nyumbani na nyumba bado haijakombolewa ile pale nyumba, madhara gani ambayo unaweza ukayapata kama tu umewaichukua madawa kwa mganga kienyeji na ukayapeleka pale ndani na baadaye ukaamua uyatupe kama kuyatupa, ukayatupa tu mwenyewe na kuweza kufanya mambo, ufanye nini ili asilete madhara? Kwa sababu mganga kienyeji akikupa dawa, zile dawa ni kama dawa zingine, sawa? Akikupa nyoya la kuku ni nyoya kama nyoya lingine. Kinachosababisha nyoya lifanye kazi ni pepo ambayo anakuwa amenuia kwenye nyoya. Kwa hata ukichukua ile nyoya ukaenda kulitupa, tayari pepo inafanya kazi pale, kwa sababu waganga wa kienyeji wanatibu kwa njia ya mapepo, majini pamoja na mizimu. Nimeweza kuandika madhara ya madawa ya kushirikina. Kama wewe kutumia madawa yoyote ya kienyeji, soma kitabu kitakusaidia sana. Umuhimu wa kuanza siku na Bwana, namna ya kutoka ndani ya tatizo la kifungo.
Ufanye nini ili utoke ndani ya tatizo la kifungo ambacho kinakutesa? Nimeweza pia kuandika kwenye kitabu hiki hapa, sababu za kurudiwa na mapepo.